Nilifundisha somo la kuheshimu wazazi, watu ambao wamewekewa agano na Mungu ili ufanikiwe, ili uendelee kwenye ndoa yako. Amri ya kwanza ambayo Mungu aliiweka kwa wanadamu ni kuheshimu wazazi wako. Wako watu hawaheshimu wazazi wao, wanawatukana, wanawadharau, alafu wanasema oh, Mungu nibariki. Mungu hawezi akaonekana kwenye ndoa yako akipa furaha, akipa amani, kama mama yako, kama baba yako haumheshimu. Yesu ile Mathayo 15 kwanza mstari wa kwanza inapoanzia picha, anasema wasiheshimu wazazi wafe na wafe. Baraka za mtu ambaye hajaoa ziko ndani ya wazazi wake tu. Ukiwaheshimu, ukiwatii, unauona mkono wa Mungu juu yako. Na watu ambao wameingia kwenye ndoa ili ndoa zao zipate amani, zipate furaha, wanapoheshimu wazazi wa pande zote mbili. Baada ya kuwaheshimu, ziko amani, iko furaha. Kwa mfano, kuna watu hapa mnasafiri kwenda safari na wazazi wenu wako hai, wazazi wenu wako hai, lakini zawadi ambayo umembebea mama yako ni manguo uliyoyavaa. Umevaa madela, umevaa matenge, uliyoyavaa ndiyo unampelekea mama yako. Umevaa makoti na suruali uliyoyavaa ndiyo unampelekea baba yako. Hapo haupati baraka, unapata laana. Nguo moja mpya unaompa mama yako, baba yako ina thamani kuliko nguo 200 ulizozivaa unazovaa. Sikiliza nikwambie, yuko Yesu ambaye anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kuyafanya. Lazima pia ujifunze kuheshimu wazazi wako. Lazima pia ujifunze baba yako au alikuzaa akakimbia majukumu. Amri ni moja tu, heshimu baba yako. Mama yako alikuzaa ukatupwa chooni na ukaokolewa. Amri ni moja tu, heshimu mama yako. Huna mamlaka ya kumhukumu mama yako, hauna mamlaka ya kumhukumu baba yako. Yuko ambaye atakayemhukumu mama yako, baba yako, anaitwa Jehova Shama, El Shaddai, Yesu Kristo aliyempa agano. Maana siku hiyo Mungu atamuuliza baba yako, nilikuwekea amri kwamba watoto wakuheshimu, lakini wewe ulivunja agano langu kwa kuonea. Heshimu mama yako, heshimu baba yako. Wako watu ambao wanawaangukia wachungaji, wanaanguka. Baba sema neno kwa manabii, kwa mitume, mnawaangukia na magoti juu, unamwambia sema neno, lakini mama yako, lakini baba yako haujawahi kumpigia goti ukamwambia baba nibariki, mama nibariki. Ngoja nikwambie, umepotea njia, umepotea sikoshi, umepotea. Ziko baraka ndani ya mama yako, kwenye moyo wake, ziko baraka kwa baba yako. Unapomheshimu mzazi wako, mlezi wako, yako matunda ambayo utayavuna. Leo yeyote aliyestaafu kazi hana hata kibanda, huwa na laana ya yeyote ambaye aliyestaafu kazi akafanya kazi serikalini, binafsi, lakini hana hata kiwanja kijijini, hana hata kibanda popote, huyu ana laana, ana laana ya kazi, kwa sababu pesa yake hakujua thamani ya mzazi wake. Shemeji, bwana shemeji, bwana shemeji, mbona nikimbia rafiki yangu za asubuhi? Yaani mapato unayopata usipojua kumpa mama chochote, baba chochote, mwanangu wako utafanya kazi hela ionekane. Jamani.
Nimelogwa. Nani akuloge wewe? Kila mtu amelogwa, amelogwa. Wewe, hakuna mchawi mwenye kumloga mtu asiyemjua. Hakuna jambazi anayemvamia mtu asiyemjua. Tuongee, jambazi gani linaenda kuvamia mtu asiyejua? Sikiliza nikwambie, hakuna mchawi mwenye uwezo wa kukuloga wewe ambaye hukujui. Lazima apatikane mtu mwingine kwenye familia yako au rafiki yako ndio pamoja. Jamani, nimelogwa mimi, mimi nimelogwa mimi. Jamani, nimelogwa. Oh. Nani? Nani akuloga wewe? Nani atakulogwa? Nani akuloge wewe? Nani akuloge wewe? Umejiloga mwenyewe kwa kutokujua thamani ya baba yako. Umejiloga mwenyewe kwa kutokujua thamani ya baba yako. Wengine mnatembea mnatanga, huyo baba hafai, baba mjinga alinitelekeza. Wewe ni mjinga, sio baba yako aliyekutelekeza, maana hujaambia utoe ukubwa baba yako. Yule mama ni muuaji. Mama gani? Mama huyo mama ni mjinga, mama wazimu, sio mama mwendawazimu, wewe ndio mwendawazimu. Hakuna nabii ambaye amewekewa amri kwamba baba yako, kwamba sisi waumini tusipomwamini tutakufa. Hamna, ila Mwokozi Kristo na wazazi basi. Yesu anaachilia hiyo, ndio amepewa sifa hiyo, wazazi hiyo, lakini pia wazazi wako. Soma Kumbukumbu la Torati 20:12 imeandikwa, muheshimu baba yako na mama yako ili upate miaka mingi yenye heri duniani. Kumbe hatua ya kwanza, ukimheshimu mama yako baba yako unakuwa na neema ya miaka mingi. Alafu ya miaka yako inaboreshwa, inaonyesha amani. Kila jambo unalolifanya litabarikiwa mjini na vijijini. Usipomheshimu mama yako utamheshimu nani? Kuna wengine mmefunga ndoa bila wazazi wenu kuomba. Sio kwamba amekufa, amekufa baba yako, wapo Kigoma kule, wako Mwanza kule, wako Mtwara kule, lakini uangalia, unaona mama yangu ni mchafu, baba yangu, wewe ndio mjinga, wewe ndio mjinga. Unatakiwa ukawashepu wazazi wako. Siingia dukani, nunua nguo, wape sabuni, kama watumie wakumbuke nini manake, wape kitu wazazi wako, utaziona za Bwana. Hata kama wakisimama wachawi kuharibu ndoa yako, kazi yako, oh, wakiangalia kila baya linapokuja mbele yako, mama na baba yako wana hisia za kubwa sana. Kuna wengine hapa mna laana za wazazi wangu, na mama yako akikulaani, baba yako akikulaani, hakuna nabii, hakuna mtume wa kuiondoa laana hiyo. Mama yako akikulaani kwa mateso ambayo umemsababishia, au alikutupa, baba yako alikutelekeza, lakini akitamka neno likikupata, hakuna ambaye anaweza hakuna malaika, Roho Mtakatifu, hamna nani, kwa sababu wana amri hiyo mbele yako, wana amri juu yako. Bwana asifiwe sana. Asante.